Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo hii tuko hapa kijiji cha Mughamo, kata ya Mughamo, halmashauri ya wilaya ya Singida mkoani Singida, ambapo vilio na majonzi vimetawala katika mji huu baada ya tukio la mauaji ya kikatili kufanyika kwa mwanafunzi Abigael Emmanuel mwenye miaka 11 aliyekuwa akisoma shule ya msingi Mughamo. Sisi SNADAREAL TV tumefika mahali hapa na tumekuletea habari za undani kuhusiana na tukio la mauaji ya mtoto huyu Abigael aliyeuliwa na baba yake mkubwa siku ya jana tarehe 11 Julai 2025. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL TV. Lakini pia tumefanya mahojiano na ndugu jamaa na marafiki wa karibu na wameweza kuelezea chanzo cha kifo cha mtoto huyu aliyeuliwa kikatili, kiwemo baba mzazi wa mtoto Abigael, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mughamo, mwenyekiti wa kitongoji cha Mughamo pamoja na ndugu wa karibu.
Majina yangu naitwa Manuel Japhet Dule. Mimi ni mzazi wa marehemu. Mnamo jana kesho, mnamo muda wa saa 7 hivi, tulikuwa kwenye msiba kwa ndugu yetu Leonard Hanje. Ndipo tukaja kuambiwa kuna mtoto ameuawa nyumbani. Nilipokuja hapa nyumbani ndio nikamkuta mtoto amepigwa, ameshafariki. Serikali wakaja wakamchukua kumpeleka zahanati. Mpaka saa 12 wakaja wakapigwa pelelezi wa hayo mambo yote, na tunawashukuru pia kwa sababu wamefanya juhudi mpaka yule mtu akashikwa. Yaani mimi chanzo mpaka sasa hivi bado sikielewi vizuri. Maana mtoto aliachwa hapa na mama yake, alikuwa anakaa na yule anampa yule mdogo chakula. Sasa huyu jamaa labda walizozana nini sijui, ndio maana wakaja kuchukua kiti, wamempiga kiti na shoka.
Labda mahusiano ya huyo aliyemfanya tukio na mtoto ni yapoje?
Ni baba mkubwa wake.
Kwa majina Maria Yohana Sombi, ni mama mkubwa wa marehemu Abigael Emmanuel ambaye ameuawa. Tumepokea msiba huu kwa huzuni kwa sababu tulikuwa kwenye msiba mwingine na mama yake mzazi. Tulipokuwa kwenye ule msiba, mara kidogo tukaitwa tukaambiwa kuna tukio limefanyika nyumbani. Tukakimbia kuja hapa nyumbani, tukamkuta marehemu amesha fariki, damu yanamtoka. Ndo babake mkubwa ameshakimbia. Hasa kidogo tukaanza kumhoji mtoto aliyekuwa wamekaa naye.
Kwa majina yangu mimi naitwa Ismaili Adam Mwiru, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mughamo. Nasikitika kupokea kifo cha mtoto huyu ambaye kimeleta huzuni hasa kwenye jamii na familia pia. Jana mnamo muda wa saa 11 nilitokea kwenye msiba mwingine ambao hapa kijijini mwetu kulikuwa na misiba mitatu, huu ulikuwa ni watatu. Baada ya kuzika tukarudi, na nilikuwa na taarifa kwamba huyu mtoto amepelekwa zahanati bado yuko hai, kumbe shafariki. Baada ya kurudi nikaambiwa yule mhalifu shakamatwa, amekamatwa kule porini sehemu ya kuendea Mgori na jeshi la mgambo. Alipoletwa pale ofisini, mimi kama mwenyekiti wa kitongoji tuliongozana na mtendaji pamoja na maskari kwenda kumpeleleza kuhusiana na kile alichokitumia kumuua huyu marehemu. Kweli alisema kwamba mimi nimetumia vitu viwili, ikiwemo mti pamoja na shoka. Lakini kuhusiana na shoka hakusema kwa kweli. Baada ya kumpeleleza akasema kakataa kata. Akasema mimi nataka nimuone mdogo wangu, yule mtoto wangu kwanza nimuone jinsi alivyo, ndipo nionyeshe shoka. Kaambia huwezi kumpelekwa mpaka uonyeshe shoka. Na alisema shoka kiko mbali mno. Basi tukamchukua tukiwa tumemfunga na kutuelekeza sehemu alipokificha shoka. Alipofika pale kwa kweli alizunguka mno kuonyesha shoka mahali alipoficha. Mara alipeleka sehemu ya upande wa pili, mara upande wa pili, lakini bahati nzuri jeshi la polisi la mgambo Waliingilia kati wakasema, wewe usiposema hivyo tutakufanya vibaya. Lakini baada ya hapo akasema ni sehemu hii. Sehemu alipoficha ile shoka ni kwenye kichaka, kuna mtu ulikatwakatwa hivi ndio akakiingiza humo ndani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jema Khalidi Kadinde wa shule ya msingi Mughamo. Tumepokea taarifa za msiba wa mwanafunzi wetu Abigael Emmanuel Japhet kwa masikitiko makubwa. Tukiwa shuleni tumepigiwa simu, tukawa tumepewa taarifa hii. Baadhi ya walimu tukawa tumetoka kuja kushuhudia tukio hili. Na tulipofika hapa tukakuta mtoto tayari amekimbizwa hospitali, lakini taarifa zilizorudi ni kwamba mtoto akawa ameshapoteza maisha.
Na labda unaweza kumwelezea vipi marehemu enzi za uhai wake?
Marehemu enzi za uhai wake kwa kweli alikuwa ni mtoto mzuri sana ambaye yani hata mahudhurio yake shuleni hajawahi kukosa shuleni. Ni jana baada ya kuwa kulikuwa na msiba wa jirani hapa, lakini mahudhurio yake ni mazuri sana shuleni na hata maendeleo yake kwa ujumla ni mazuri. Kwa kweli taarifa hizi tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana, maana ni jambo ambalo limetustua, limekuwa ni jambo la ghafla mno na limeweza kutustua kwa kweli.
Majina yangu ni Hamisa Selemani Nyonyi, mwenyekiti wa kijiji cha Mughamo, kata ya Mughamo, wilaya ya Singida vijijini. Jana tumepokea tukio la kuuawa mwanafunzi wa shule ya msingi Mughamo wa darasa la 5 mwenye umri wa miaka 11. Kuna mwananchi alikuja akatoa taarifa kwamba mtoto amepigwa, ameuawa na baba yake mkubwa. Baada ya kufika pale tukakuta mtoto amepigwa kichwani na shoka la mpini, kapigwa kichwa, amepondwa, damu imetiririka, lakini wakati huo basi ilikuwa mwili bado uko joto. Tukambeba tukampeleka zahanati ya Mughamo. Baada ya kumpeleka kule basi tukapata nafasi ya kuweza kumtafuta yule mhalifu aliyokimbia. Alifuatiliwa. Wakati huo tunaendelea kwenye mazishi ya Bwana Leonard Barnaba Hanje. Baada ya kumaliza mazishi ya Bwana Leonard Barnaba Hanje, kwa sababu na yeye alikuwa mgambo ambao alikuwa anategemewa ngazi ya wilaya, na migambo yote ndani ya wilaya walishiriki kwenye mazishi ya Bwana Hanje. Baadaye sasa tukawaita migambo ya kata ya Mughamo kwamba waweze kumfuatilia mhalifu na kuhakikisha kwamba wameshamkamata. Na pale pale wakati huo sasa tumepeleka taarifa polisi. Baada ya muda wa saa 12 yule mhalifu alikamatwa akapelekwa ofisi ya kijiji, na baadaye basi jeshi la polisi walikuja kwa ajili ya kuweza kufika kwenye tukio na kuweza kutoa maelezo. Baada kuhakiki kwenye taarifa, basi tuliongozana kwenda kwenye mwili ambao tulikuwa tumpeleka kwenye zahanati ya Mughamo. Baada ya hapo daktari akathibitisha, akachukua taarifa na sisi wakaturuhusu kuchukua mwili kuuleta nyumbani kwao.
Pia tumefanya mahojiano na jeshi la polisi mkoa wa Singida, limethibitisha na kutoa taarifa juu ya tukio hili, toa wito kwa jamii ya mkoa wa Singida kuacha kujichukulia sheria mkononi.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Mayunga Rafael Mayunga, ambaye sasa hivi ninakaimu nafasi kamanda wa polisi mkoa wa Singida. Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, tukio lilitokea ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 7 kamili mchana, huko katika kijiji cha Mughamo, kata ya Mughamo, tarafa ya Ilongero na wilaya ya Singida. Ni kwamba mtuhumiwa aitwaye Joel Japhet Dule, umri wa miaka 59, naye ni mkazi wa Mughamo, alimwelekeza mtoto wake kwenda kuchunga ng'ombe aitwaye Abigael Emmanuel Japhet, umri wa miaka 11, anayesoma darasa la 5 katika shule ya msingi Mughamo. Kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda, wanasema binti huyo alikataa, ndipo baba yake alipojichukulia sheria mkononi ya kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na binti akafariki papo hapo.
Mtuhumiwa akakamatwa na yuko mbaroni akisubiri hatua za kisheria dhidi yake.
Na kufuatia tukio hilo, pengine jeshi la polisi lina kipi cha kuiambia jamii?
Watoto wakikosea wanatakiwa kuadhibiwa, lakini adhabu aliyopata Abigael ni kubwa mno. Wazazi tunatakiwa tuwe tuna kiasi. Sasa ukiangalia sasa madhara yake ni kwamba baba huyu kama atakutwa na hatia atatumikia kifungo na ataacha familia yake pengine na mke wake na watoto ambao utakuwa mzigo kwa serikali. Lakini pia kosa dogo tu limegharimu uhai wa binti. Ukiweka kwenye mizania, sidhani kama binti huyo ambaye sasa hivi ni marehemu aliyepigwa na babake mkubwa alistahili adhabu kubwa kama hiyo. Nitoe wito kwa wananchi wa Singida kwamba watoto ni wetu, tunatakiwa tuwalee katika maadili ambayo watawafanya watii wazazi, lakini pia wanapokaidi, hatuna mamlaka ya kisheria ya kuwapa adhabu kubwa kiasi. Adhabu zetu ziwe na kiasi na si adhabu ambazo zitachukua uhai wa mtu, ambazo kimsingi matokeo yake yanaigharimu serikali, yanamgharimu pia na aliyetoa hiyo adhabu. Kwa hiyo tuepuke adhabu kama hizi, hazina afya kwenye maendeleo ya familia wala ya nchi yetu.
Shukrani sana kwa kutupatia taarifa hizo kupitia SNADAREAL TV.